Naam Sheikhana, jazakallahu khairi wa barakallahu fikum. Ama swala langu ni je, ni lazima mwanamke kumjulisha mumewe popote aendapo au ni kumwomba tu ruhusa na ndiyo basi? Na kwa nini si lazima kwa mume kumjulisha mkewe pia sehemu zote apitapo? Jazakallahu khairi wa barakallahu fikum.
Mwanaume iko tofauti na mwanamke. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni viongozi wa wanawake. Walirijali alaihinna daraja, wanaume kwa wanawake wana daraja kubwa. Hili ni jambo ambalo Qur'ani imelikariri vizuri, lakini wazungu wanawafundisha wanawake kinyume, wanaambia hapana, mko sawa sawa bana. Asikudanganyeni, mambo ya kigeni hayo. Wazungu wanasema hivyo, una haki, mko sawa sawa na haki na mume wako. Wanawake wakatovoka, Sheikh, wakatovoka adabu. Wanawake ambao wako Ulaya wengi, sio wote. Usisubutu kumpata mwanamke kwa Ulaya hana dini, atakutokea puani. Wakatovoka adabu, wanafanya majanga, wanatukana waume zao. Mwanamke anajilalia anapotaka, unampigia, akupigia simu ndio anampigia bwana, mbona ujaja? Asintalala huko, mbona kunifahamisha? Ah, sinisha kufahamisha. Kama singekupigia simu, akata simu. Fanya unataka. Wanaume wanakuwa nalia kama watoto wadogo katika hizi nchi ambazo watu wamewafuatilia wazungu jinsi wanavyoishi. Fadhallu wa adallu, wakapotea wakapoteza. Kwa hiyo tuwafundishi sana, tujitahidi sana kufuata madarasa. Fikra mbovu mbovu zimezagaa katika masomo, marafiki, wapi na penginepo. Watu wameharibika sana, hasa jamii za kike katika hizi nchi zimeharibika, zikaoza, zikanuka. Sio wote, narudi tena, wengi hasa wasiosikia madarasa. Kesi nyingi tunazikata huku zinatushangaza. Yani wanaambia bwana Sheikh, mwanamke mmoja anampigia simu, nilikuwa nataka nimkenaishe kuhusu ndoa yake na mume wake. Naambia nikupe dua istikhara, sitaki hata hiyo dua ya istikhara, hataki dua istikhara. Amenishaamua mimi istikhara, nishaamua mimi, nikiamua nimeamua. Allahu akbar. Anaambia hivyo Sheikh. Sio sema tena nimesikia habari, mimi naambia mimi nafanya naye mawasiliano. Niko namkenaisha kuhusu mambo ya mume wake na nini, istikhara, nikishaamua nishaamua mimi. Subhanallah. Hatari sana. Kwa hiyo mwanamke na mwanaume tofauti. Mwanaume kwa juu, mwanamke kwa chini. Kila fasi penye mlipo lazima atakuwa kiongozi. Wazungu wanadanganya watu Sheikh. Acheni kuwafuata na mnajidanganya nyinyi wenyewe kwa sababu dini yenu ipo. Mtume anasema sawa sawa, mkitoka mko wawili, mchagueni mmoja wenu awe kiongozi. Akaambia Abu Dharr, la ta'maranna ala ithnain, usisubutu kuwa kiongozi wa wawili. Mko watu wawili ukawa kiongozi usiwepo. Vipi kiongozi wa nchi nzima? Hii ni ishara Mtume anaashiria kwamba mkitoka sehemu lazima pawe kiongozi. Kila fasi lazima pawe kiongozi. Sasa mke na mume mko sawa sawa nyinyi wote. Kiongozi nani? Lazima pawe kiongozi. Kiongozi mwanamke, kiongozi mwanaume. Kwa hiyo ndio maana kiongozi hata kazini, hizi kazi za wazungu hapa kwa hii chef. Wangeacha kumweka sasa chef sasa. Mbona waweka chef? Na kiongozi wa nyumba ni mwanaume. Kiongozi wa nyumba ni mwanaume. Wanawake waache kujiweka kimbele mbele na vifua mbele. Vita hizi vita tumesikia pale sijui Ukraine na Urusi walipopigana vita. Mbona wanawake mmekimbia sasa? Wanaume sijui walipigana. Wanaambia wanaume bakieni mpigane. Kama mko sawa sawa, mbona mpigani? Pakija mtu vurugu nyumbani, mwanamke asienda kujificha, mwanaume sijui anaenda kupigana. Kama mko sawa sawa, hautoki na yeye upigane. Ah, shehe, kuna siku hizi kuna wanawake wacheza kung fu karate. Ah, ni wadogo hao. Na hata ukitulia unawapiga japokuwa kucheza karate. Watukufu wa Kiislamu, kwa kifupi ninachotaka kusema ni kwamba mwanamke na mwanaume wako tofauti. Kiongozi wa nyumba ni mwanaume. Si lazima mwanaume kumuomba ruhusa mwanamke apati dhambi. Mwanaume kutoka nyumbani bila ruhusa apati dhambi. Lakini mwanamke akitoka nyumbani bila ruhusa anapata dhambi. Bali mwanaume yeye anaweza, ni vizuri katika waashiruhunna bil ma'ruf, kuishi na wanawake kwa salama, ukamjuza ajue unaenda wapi, au kama umesafiri ajue kama umesafiri, kama hautarudi nyumbani ajue kama hautarudi nyumbani.
Vizuri umjuze, kwa sababu huenda sasa anajua kama uko pale karibu, uko nyumbani, anataka kumsaidia jambo na kutafuta haupo. Kwa hiyo katika wanaume wenye kujua kuishi maisha mazuri kama jinsi Allah alivyoelekeza ni wale ambao wanaishi na wake zao vizuri. Akitaka kutoka sehemu ya mke wangu naondoka, naenda, sintorudi, sintalala hapa, nitalala kazini, hatuko na kikao na rafiki. Unamjuza, anajua. Sawa. Au mwanamke wewe ni lazima, isipokuwa labda mwanamke akijua kwenye hali ya mume wake kumruhusu. Mwanamke akijua kama mume wake ashamruhusu, sawa, kwa kauli yake mume au kwa ishara yake, sio lazima muombe ruhusa kila wakati, sio lazima muombe ruhusa kila wakati. Mathalan, mwanamke ukitaka kutoka, naambia natoka, bora kila siku sasa unaniambia ruhusa ya nini? Kila siku unataka kutoka naomba ruhusa ya nini? Si ujitokee. Hiyo ni kauli yake wazi, kama usimwombe tena ruhusa, unakuwa unatoka, aisha kuruhusu. Au hiyo ni hali ya maneno yake, au hali ya ishara. Hali ya ishara. Anakupigia simu, mke wangu uko wapi? Anasema nimetoka. Yeye basi utarudi saa ngapi? Kaza sawa, haina neno. Japokuwa atakupa ruhusa waziwazi, lakini kama ukitoka mkiongea naye anakuonyesha kama hakuna tatizo. Hapo mwanamke unaweza katoka bila ruhusa, kwa sababu umemuelewa mume wako kama anatoa hiyo idhini. Na hali nyingine ya tatu, akikuziwia kutoka kwenye vitu ambavyo haruhusiwi kukuziwia. Mwanaume akikuziwia mwanamke kutoka kwenye vitu ambavyo haruhusiwi kukuziwia, hapo unaweza kutoka. Mfano kwenda kwenye hija ya Uislamu. Hija imekuhakikikia mwanamke lazima uende kufanya hija ya Kiislamu. Mume wako hataki utoke, na uko na uwezo na uko na maharimu, hapo hautamtii mume, utaenda kwenye hija. Hilo ni jambo. Au kwenda mama yako au baba yako anaumwa tena unahitajika pale, mume anakuambia utaenda. Hiyo kesi nimewahi kuikata. Mume na mke wanashwana huku Ulaya, wanamwambia mama yako Petra tunamuona binti, mama yako gisi tunavyomuona huku nyumbani, bwana hana mwezi anakwenda, hana miezi miwili anakata kamba, anamuomba ruhusa mume wake, mume wangu mimi na wewe tuko Ulaya miaka zaidi ya 10, sijaona mzazi wangu anataka kufa, acha basi niende nikapate bahati ya kumuaga. Mume anakataa. Inabidi umsikie mume wako, ni makosa kutoka bila ruhusa. Washehe wanatoa hadithi, Mtume SAW wakati wake mwanamke mume alienda akaambia usitoke mpaka nirudi, mpaka mzazi wake akafa, anambia anaumwa haende, akafa. Mume aliporudi akaenda kumshtakia Mtume, akasema Allah, Mtume akamwambia Allah amekusamehe au amekuhurumia kwa kumtii kwako mume wako. Baadhi ya watu wanashikilia hadithi wanaruka kwayo, nasema mwanamke abakie hata mume wako akifa, lakini hadithi ni dhaifu. Hadithi ni dhaifu. Najua kama Imamu Ahmad qala bihi, ndio fatwa yake, lakini inavyodhihirika wallahu aalam, katika hii sampuli, katika hii pointi inabidi mtu amtii mzazi na aende kupata bahati ya mzazi wake na kumwaga mzazi wake na kumfariji mzazi wake, kwa sababu kwanza kumtembelea mtu mgonjwa hasa mzazi wako mtoto inamuingiza jambo likubwa. Ziaratul marid, kumtembelea mgonjwa ni kitu kikubwa Sheikh, hasa sio ni mzazi, inakuwa na unga na udugu na kwa heshima ya wazazi ni wajibu. Kwa hiyo wanaume hawana haki katika hichi kipengele hichi, katika hichi kipengele hawana haki, ndio kauli ambayo inadhihirika ina nguvu. Wallahu aalam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.